Kwanza tunawapongeza waliosimamia na kujenga hiki kiwanda kwa muda wa miezi 9. Sio kazi ndogo, ni kama vile muujiza wake, wameweza kufanya kazi mzuri ya viwango, na tunategemea kabla ya mwezi Agosti mashine zote zitakuwa zimefika na kazi ya kuchinja itaanza. Wito wangu ni kwamba hii kazi imefanywa kwa gharama kubwa mpaka itakapokamilika bilioni 13 pamoja na mashine na mitambo mingine ambayo italetwa hapa kwa ajili ya kupoza nyama, kuhakikisha kwamba inakuwa kwenye viwango vya kimataifa hata kama ikihitajiwa kusafirishwa. Wito wangu ni kwamba wote ambao tutatumia eneo hili tuwe walinzi, tuvienzi vitu vyetu, tuvitunze, vidumu na tufanye kazi kwa kujituma. Tunaambiwa kutakuwa na shifti 3 ambazo zitaajiri labda wafanyakazi karibu 120. Kwa hiyo wale wote ambao watabahatika kufanya kazi katika eneo hili wawajibike kutunza usafi, kutunza mashine na kuwa waangalifu katika kila chombo ambacho watakabidhiwa, kwa sababu bila kufanya hivyo itakuwa haina maana. Na tunatoa wito wale wengine wote ambao wana machinjio nje ya hapa ambayo haina viwango vya kimataifa, nadhani mkoa kupitia RCC waone jinsi ambavyo watajumulisha kazi zote hizo, walao sehemu kubwa ya kazi hizo zifanyike katika kiwanda hiki, na watu wote tupate nyama ya viwango vinavyokubalika kimataifa. Lakini isiishie hapo, kutakuwa na nyama nyingi inatoka humu, maana watakuwa wanachinja kwa shifti ng'ombe karibu 500 shifti moja, kondoo na mbuzi 500 500 karibu 1000 kwa shift. Hasa hizi nyama tunaweza kufanya mambo mengi. Wanaotaka kutengeneza viwanda vidogo vidogo vya nyama ya kopo kama corned beef, nao waangalie uwezekano wa kufanya hivyo, kwa sababu hii nyama itakuwa imepitishwa kwa viwango vya kimataifa, kwa hiyo inaweza ikafanya kazi mahala pengine. Na vile vile ambao wanataka kutengeneza ma T-bone steak, fillet na vitu kama hivyo kwa ajili ya mahoteli, nao wasisite kutengeneza viwanda vidogo vitakavyotokana na kiwanda hiki, ili wakikata kata vizuri. Wengine wanaotaka kutengeneza sausage, hii nyama tayari imeshapitishwa, itakuwa imepitishwa kimataifa, wanachukua wanaanzisha viwanda vya sausage. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi yatakayotokana na kiwanda hiki. Kwa hiyo tusipoteze muda, tuanze kufikiria, hata hasa wale ambao wako hapa, tujaribu kuona mabwana afya, afisa biashara, jinsi ya kuwashirikisha katika mambo masuala kama hayo, ili wale waliozoea kukaa huku wasione kwamba wananyang'anya kazi, ila kazi zao zinaboreshwa. Kwa hiyo wito wangu, wanachama wenzangu, Chama cha Mapinduzi, wananchi kwa ujumla, tuone hizo fursa zitakazotokana na kiwanda hiki ni kubwa. Kwato, mtu anaweza akaamua na yeye mwenyewe kuchukua kwato hapa akatengeneza bidhaa ambazo zinahitajika kwenye kwato. Kwa hiyo mambo ni mengi, na tusiache fursa hizo wakazichukua watu ambao walikuwa washughuliki na mambo ya ng'ombe. Kwa hiyo wale waliopo pale waone hizo fursa, mna vyama vyenu, basi wakae waangalie jinsi ya kuzitumia ipasavyo. Hatujaondoka hapa kwa muda mfupi sana ambao amekaa rais wetu madarakani, amefanya mambo mengi sana kwenye elimu, kwenye afya, na sasa hivi kwenye viwanda. Hiki kiwanda kikubwa sana cha machinjio, pesa kutoka serikali kuu imetoka ikaletwa hapa bilioni 13. Tuna miradi mingine ya masoko Magomeni, Kisutu na kadhalika. Na Dar es Salaam ndio kila kitu, reli, airport zimeboreshwa, daraja zile za pale Ubungo na Tazara, hivyo vyote ni vitu vimefanyika kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania wameona jinsi rais wetu alivyotuheshimisha katika dunia hii. Kila anayeangalia haamini. Watoto wanasoma bure, watu walidhani tutashindwa, lakini unaona mambo yamekwenda vile vile pamoja na corona na kadhalika. Nchi yetu imetulia, Mungu anatupigania.
Natoa wito kwa wananchi wa Tanzania, tuunge mkono kazi alizozifanya rais ni kubwa, tumpitishe kwa kura nyingi, na vile vile tuone jinsi ambavyo tutakirudisha chama hiki madarakani, Chama cha Mapinduzi, kwa kupitisha madiwani wengi, wabunge karibu wote, na kura za ndio kwa rais wetu, kwa sababu kwa kweli asiyeona haambiwi tazama. Mambo ni mengi, tunaweza tukakesha hapa kuyaelezea, lakini hili tu. Na alikuja hapa ghafla, mnakumbuka mwezi wa 9, akaagiza nataka baada ya miezi 3 kazi ifanyike. Haikufanyika. Kumbe tunaweza tukijituma, na waliofanya ni shirika la hapa hapa Tanzania, sio kampuni ya Kichina, sijui ya wapi ya nje, ni vijana wetu. Na mnamuona kijana kabisa, engineer yuko wapi? Yuko nyuma. Hebu sogea kidogo mzee. Huyu kijana amefanya kazi kubwa kusimamia, ndio consultant, kuhakikisha viwango vinawekwa vizuri na kazi imefanyika. Miezi 9 imeisha. Mashine zikifungwa kazi inaanza. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.